Jua vema Bwana, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako, wanijua,
Wanijua vema Bwana,
wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako, wanijua,
wanijua vema Bwana,
wanijua,
wanijua vema Bwana,
wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako, wayajua mawazo yangu, wanijua kuingia kwangu, wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako, wanijua,
wanijua vema Bwana,
Baba wanijua,
wanijua vema Bwana,
Yesu wanijua,
wanijua vema Bwana,
Baba nikoje mbele zako, Baba wanijua,
wanijua vema Bwana,
Yesu wanijua,
wanijua vema Bwana,
Baba
wanijua
vema Bwana,
nikoje mbele zako,
Baba wanijua,
wanijua vema Bwana,
Yesu wanijua,
wanijua vema Bwana,
wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako. Baba, katika damu ya Yesu Kristo, wewe ni Mungu unayetujua vema, unatujua vema Bwana, unatujua vizuri Kristo Yesu. Katika damu ya Yesu Kristo tumesogea mbele za kwako asubuhi ya leo Bwana, Jumapili ya leo ya tarehe 18 ya mwezi huu wa 8 Bwana. Oh, tumesogea kwako Kristo Yesu katika damu ya Yesu Kristo. Nimesogea kwako kwa toba, unirehemu Bwana na kunisamehe katika damu ya Yesu Kristo. Uturehemu Bwana na kutusamehe kwa damu ya mwana kondoo. Mawazo yetu, fikira zetu, matendo yetu hayastahili mbele za kwako Bwana, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Unirehemu Bwana, uturehemu Bwana, unirehemu Bwana, uturehemu Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya mwana kondoo. Tunahitaji msamaha wako, tunahitaji rehema zako katika damu ya Yesu, ili Jumapili yetu, masaa yetu haya Bwana yasiwe hasara, bali yawe faida kwako na kwa vizazi vyetu Bwana, yawe faida Kristo, yasiwe hasara. Maombi yetu tunayosogeza mbele zako Yesu yasiwe kelele, yasiwe kelele. Katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Wewe uliye kimbilio letu, Zaburi ya 71 anasema nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike. Nasi Bwana tumekukimbilia Mwokozi, tumekukimbilia Yesu, tumekukimbilia Mwokozi, tumekukimbilia uliye msaada wetu, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Tunahitaji rehema zako Bwana, tunahitaji rehema zako Bwana, katika damu ya Yesu. Ponya nafsi zetu, ponya roho zetu. Tuko hapa Bwana, si kwa bahati mbaya, katika damu ya Yesu Kristo. Unatujua vema, unatujua vema, unatujua vema, unatujua vema, unatujua vema, unajua mawazo yetu, unajua fikra zetu, unajua mahitaji yetu, unajua vema Bwana, katika damu ya Yesu Kristo. Weza na nguvu zako Bwana, weza na nguvu zako Bwana. Roho Mtakatifu, malaika mlio tayari kutufundisha, ninawakaribisha, ninawakaribisha. Karibu katikati yetu, mseme na maisha yetu, mseme na mioyo yetu, mseme na kila kitu cha kwetu, katika damu ya Yesu Kristo. Katika damu ya Yesu Kristo ninawakaribisha. Oh Mungu mwenye Sema na mioyo yetu, tuko tayari kusikia Bwana, tuko hapa katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Mwana Kondoo. Heshima na utukufu ni za kwako Bwana Kristo Yesu, wastahili Kristo Yesu, tunakutukuza, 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 wastahili peke yako katika damu ya Yesu Kristo. Usikie kuomba kwetu sasa na hata milele. Amen. Tukiwa tumesimama, naomba tushirikiane kusoma neno la Mungu kutoka Wafalme wa Pili sura ile ya 5, Wafalme wa Pili sura ile ya 5, Wafalme wa Pili sura ile ya 5. Nataka nikusomee mstari mmoja ule wa 27. Na nataka kuzungumza na wewe kwenye kichwa kinachosema maneno kwenye sadaka yamebeba maisha ya mtoa sadaka. Maneno kwenye sadaka yamebeba maisha ya mtoa sadaka. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari ule wa 27. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari mmoja wa 27. Wafalme wa Pili sura ile ya 5 mstari mmoja wa 27. Nami ninasoma katika jina la Bwana.
Amina.
Basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako hata milele. Naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji. Amen. Naomba tukae. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe.
Amen.
Nimesema nataka nikusemeshe kitu kinachosema maneno kwenye sadaka. Maneno kwenye sadaka yamebeba maisha ya mtoa sadaka. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Maneno kwenye sadaka yamebeba maisha ya mtoa sadaka. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe.
Amen.
Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba sadaka yoyote ni lazima iandaliwe. Na maandalizi yake ni nini? Maandalizi yake ni namna ambavyo unaipeleka mbele za Bwana. Hayo ndiyo maandalizi. Na utaratibu Mungu aliyouweka kwa mwanadamu, Mungu anauona au anausoma moyo wa mwanadamu kupitia sadaka. Mungu asifiwe. Narudia tena. Mungu anausoma au anauona moyo wa mwanadamu kupitia sadaka. Na ndio maana nikasema maneno kwenye sadaka yamebeba maisha ya mtoa sadaka. Kwa nini? Kwa sababu unapoleta hapa kwenye madhabahu, hapa, maana yake unaleta wakati huo umeambatanisha na maneno au na mahitaji yako. Kwa hiyo ile sadaka imebeba yale mahitaji. Kwa hiyo kama imebeba yale mahitaji, unapoleta kwenye madhabahu, anayeishi kwenye madhabahu, anayemiliki madhabahu ni Mungu aliye hai. Mungu asifiwe. Kwa hiyo akiwepo hapa, ukileta sadaka, si kwamba Mungu anataka fedha tunazomletea hapa, hapana, ila fedha zinawakilisha moyo, mioyo yetu inawakilisha. Kwa hiyo tukipeleka hapa, Mungu anaiona mioyo namna ambavyo ina mahitaji tofauti tofauti, na inawezekana umekwama mahali fulani. Kwa hiyo akitazama ule moyo ulioko madhabahuni, anaweza kujua mahali ulipokwama au unachokitaka, na Mungu kuagiza malaika ili kukusaidia kuvuka salama. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Huo ni utaratibu Mungu aliuweka, na ndio maana ukisoma Mathayo Mtakatifu sura ile ya 6 mstari wa 21 anazungumza, anasema hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake utakapokuwa. Sasa hazina ni vitu vya thamani. Hazina ni vile vitu vya thamani. Kwa hiyo anasema vitu vya thamani vitakapokuwepo, na moyo wa huyo wa hivyo vitu, moyo wa mmiliki wa hivyo vitu, moyo wake utakuwa kwenye hivyo vitu vya thamani. Amen. Moja ya jambo la thamani kwa mwanadamu ni pesa. Amen. Amen. Ni pesa. Na ndio maana unakuta watu wengi sana tunaweza kutokufaulu kwa sababu ya ugumu wa moyo kupeleka sadaka mbele za Bwana. Tunaposema hivi, kuna mtu anaweza akakasirika kwamba yani, kwa nini sadaka, kwa nini sadaka? Moja ya sehemu ya mwanadamu kuvuka ni sadaka.
Ukikasirika unakasirika kuvuka kwako, lakini ukweli, moja ya mwanadamu kuvuka ni sadaka. Moja ya mwanadamu kupiganiwa ni sadaka. Kwa nini? Kwa sababu sadaka inawakilisha moyo, na kama inawakilisha moyo, Mungu anauona moyo, anaona namna ambavyo uko tayari yeye aingilie kati juu ya maisha yako. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Sasa kitabu ambacho tumesoma tunakutana na mtu mmoja anaitwa Naamani. Naamani ni jemedari mkuu. Kwa Kiswahili cha kawaida tunaweza tukasema ni amiri jeshi mkuu. Naamani ni amiri jeshi mkuu. Biblia inamtaja inasema ni mtu wa kuheshimiwa moja, lakini ni mtu hodari wa vita. Unajua unaweza ukawa mwanajeshi, lakini haimaanishi kila mwanajeshi anaweza kupigana vita. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Sasa huyu ni jemedari mkuu. Moja, anaheshimiwa. Mbili, ni hodari wa vita. Kwa hiyo ile uhodari wake wa vita ndio unaompa heshima kwenye hiyo nchi anayoishi. Lakini pamoja na hayo, pamoja na sifa kwamba anaheshimiwa, pamoja na sifa kwamba ni jemedari mkuu, pamoja na sifa kwamba ana uwezo mkubwa wa kupigana kwenye vita, sifa zote alizo nazo, hata ziwe 100, 200, lakini ana jambo moja dogo sana linamuondoa kwenye sifa zote zinazotajwa. Ni nini? Ukoma. Na mara zote chochote usichokuwa nacho ndicho adui anachokupiga nacho. Chochote ambacho ni upungufu kwako ndicho adui anakopita hapo hapo, pika anakopitia. Lakini la sivyo, hata kama sio adui anapita hapo, lakini anayejua udhaifu wako na yeye anataka apite hapo hapo kwenye kaudhaifu kako hapo hapo. Kwa amani, Naamani alikuwa anakosa amani kwa sababu tu ya ukoma, kwa sababu tu ya ukoma. Pamoja na kwamba ni jemedari mkubwa, ana heshima zote, akisimama mahara hakuna anayesema ni Naamani, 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 lakini ana ukoma. Sasa kulikuwa na mtu amefungwa gerezani. Yule mtu alipotokea akakutana na mke wa Naamani, alafu akamwambia kuna mtumishi wa Mungu mmoja anaweza kumuondolea Naamani ukoma. Mke wake akakutana na Naamani akasema, bwana, nimeambiwa kwamba huu ukoma uliokutesa kwa miaka mingi, kuna mtumishi mmoja kwenye taifa lingine anaweza kukusaidia. Naamani akasema kweli? Sasa ndio. Basi twende. Kwa hiyo Naamani, unajua msafara wa watu wakubwa unaofahamu. Kwa hiyo Naamani akapanga safari kwenda kwa mtumishi Elisha. Akapanga safari, akaenda. Sasa mimi sitaki kukupa hii safari ilikuwaje hapa. Ninachotaka uone ni hiki. Anapofika kwa mtumishi wa Mungu, moja, Naamani kwa nafasi yake kwamba anaheshimika, kwa nafasi yake ni jemedari mkuu, alitarajia akifika kwa mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu atatoka ndani ndio kuja kumlaki. Jambo la kwanza alitarajia atarakiwa, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili alitarajia Naamani, ukisoma kwenye hii sura utaona kwamba alitarajia kwamba mtumishi wa Mungu atatoka na kuja kugusa ule ukoma wake. Kwa jambo la kwanza alitarajiwa kupokelewa, lakini jambo la pili alitarajiwa ataombewa kwa kushikwa ule ukoma. Cheki Elisha anachokifanya kama mtumishi wa Mungu. Elisha hakutoka kumlaki, jambo la kwanza, lakini jambo la pili hakumuombea kwa kumshika. Elisha alichokifanya, alipata maelekezo kutoka ndani kama mtumishi. Alafu akamwambia Naaman, nenda kajichovye mara 7 kwenye mto. Jambo la kwanza Naaman akawaza cheo chake. Jambo la pili akawaza heshima yake. Alafu akaona sijapokelewa. Kuombewa kwenyewe siombewi, napewa tu maelekezo. Naaman akakasirika. Biblia inasema akakasirika. Naaman akaamua kuamrisha aliyokuwa nao kwamba tuondoke. Kama ni uponyaji sitaki tena. Naamani akaamua kugeuka kwamba mimi naondoka bwana. Tena ukisoma utaona anasema, mbona kuna mito mizuri kuliko hii aliyonielekeza? Mbona kuna mito mizuri zaidi? Kwa nini aniambie huu? Na heshima yangu mimi niende kwenye mto mimi na heshima mimi. Kama ni ukoma wacha nibaki nao. Sasa cheki kinachotokea. Wasaidizi wake, watu wake wa karibu wakamwambia Naamani, kwani ukijichovya tu kwenye huu mto, kwani ni kitu gani kinapungua? Heshima yako iko pale pale, ukubwa wako uko pale pale. Kwani ni nini?
Unaweza kujiuliza, marafiki zako walio karibu na wewe wanakushauri nini kila wakati? Wanakushauri kupotea, wanakushauri kukaa sawa sawa. Kuna watu wanashauriana matumizi tu, lakini mapato hamna. Yaani kuna watu wao ni kushauriana matumizi tu. Tunatoka saa ngapi? Kama leo ni Jumapili ndio kabisa. Tunatoka saa ngapi? Tunakutana wapi wanakochoma nyama? Ni matumizi tu. Hakuna wakati anakushauri kwamba kuna kamradi tunaweza tukafanya tukaingiza hela. Yaani matumizi tu. Unakaa na watu wa namna gani? Watu wako wa karibu. Cheki watu wa karibu wa Naamani. Ni wasaidizi wake, lakini ndio watu wake wa karibu. Cheki wanachomshauri. Kwani utapungukiwa nini? Ni dakika ngapi Naamani kujichovya? Ni dakika ngapi? Watu wako wa karibu. Cheki watu wako wa karibu. Wanakushauri nini? Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Watu wako wa karibu ulio nao, tena unaowaita mashosti. Simnako karuga. Hao unaowaita mashosti hao wanakushauri kitu gani? Ni kitu gani wanakushauri kila mara mnapokuwa pamoja? Wanakushauri nini? Cheki watu wa karibu wa Naamani wanamwambia, kwani utapungukiwa nini? We ni mkubwa ni sawa, wewe unaheshimika ni sawa, lakini sikiliza maelekezo ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Naamani anafika mahala anakubaliana na ushauri wa watu wake wa karibu. Anasema ngoja nikajichovye. Wakamshindikiza, akaenda akajichovya. Naamani akapokea uponyaji. Lakini uponyaji umetoka wapi? Marafiki zake wa karibu, maelekezo yalitoka kwa Mungu akayadharau. Lakini watu wake wa karibu wakamwambia hapana, hatuwezi kurudi tena bila uponyaji, wakati Mungu ameandaa uponyaji kwa ajili yako. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Naamani anapona uponyaji, anapata uponyaji. Naamani anakuwa na amani. Naamani anapopona ndani mwake anasema lazima nikaachilie sadaka. Angalia Mungu alivyo. Naamani alipopata uponyaji ameachilia ile hasira aliyokuwa nayo kwa mtumishi wa Mungu, kwa sababu alimkasirikia. Kwa nini? Hajampokea, lakini hajamuombea kwa kumwekea mkono, kwa hiyo alimkasirikia. Lakini sikiliza, amepokea uponyaji, ile hasira ndani Mungu akaifuta. Alipoifuta akawaambia turudi kwa Elisha nikatoe sadaka. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Sasa kwa nini nimesema maneno kwenye sadaka yamebeba maisha ya mtu wa sadaka? Kwa nini? Pointi iko hapa. Naamani ameenda amemwambia Elisha nina sadaka. Na Biblia imezitaja zile sadaka, dhahabu. Unajua sadaka za Agano la Kale vilikuwa ni vitu vya thamani kweli, vya thamani kweli. Ukisikia dhahabu, vitu vya kito, vitu ambavyo ukiviweka madhabahuni hapo unaona kweli madhabahu imekaa sawa sawa. Amebeba sadaka anapeleka. Naamani akamwambia hii sadaka Mungu hajanipa kubeba. Wewe usipokee sadaka yako. Jambo la tatu, Naamani anakasirika. Kwa nini? La kwanza hakupokelewa, la pili hakuombewa kwa kushika, la tatu sadaka yako. Lakini kumbe Elisha alichungulia kwenye sadaka, akaonyeshwa na Mungu kwamba ile sadaka ni sadaka, lakini imebeba ule ukoma, ule ukoma huko kwenye hiyo sadaka. Kwa hiyo ukiichukua pasipo maelekezo ya Mungu, badala ya sadaka umebeba ukoma. Na Mungu akamkataza Elisha, usibebe huo ukoma, sitaki uuchukue. Kwa hiyo acha uende kwingine. Sasa sikiliza, Elisha kama mtumishi wa Mungu ana mtumishi mwenzake msaidizi, wanatumika pamoja. Alipomkatalia yule jamaa akasema, unaacha vitu vitamu namna hii. Unaacha. Naamani amegeuka akaondoka akaanza msafara. Biblia inaeleza msaidizi wake na Elisha akatoka mbio akaenda kumkamata tena Naamani. Akamwambia, mtumishi amenituma hii sadaka uachilie. Naamani akasema kama amekubali kwa kweli, shusheni sadaka. Wakashusha sadaka, wakampa. Mstari tuliosoma wa 27 anasema hivi. Kwa hiyo cheki kinachotokea. Mstari ule wa 27 anasema hivi. Sura ya 5. Ule mstari wa 27 tuliosoma anasema hivi. Basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako hata milele. Naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji. Maneno kwenye sadaka yamebeba maisha ya mtoa sadaka. Na ndio maana tunapokuja kwenye madhabahu kama watumishi, hatutoi tu olela olela sadaka.
Tunaikabidhi kwa Mungu. Kwa nini tunaikabidhi kwa Mungu? Atupe maelekezo ya hiyo sadaka. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Nilikuwa nasema na Arusha. Kama mtu mmoja anafahamu usharika wa Njiro. Kuna Wakristo wana taratibu kwamba ibada ikichelewa kidogo hayuko tayari kurudi na sadaka. Na kwa sababu pale madhabahuni hawezi kwenda, kwa hiyo anachokifanya akinyanyuka anaacha kwenye kiti sadaka, anaenda. Hiyo ni imani yake kwamba nani amepita naye havimuhusu. Yeye anachofanya ni kwamba mimi nilikuja na nini? Na sadaka. Na muda wangu naona unaniacha. Lakini Mungu lazima aone kwamba nilikuja wapi? Ibadani. Kwa hiyo sadaka yangu mimi najua hapa ni kanisani. Sadaka yangu nafanyaje? Kwenye kiti, sio kwenye kikapu. Kwenye kiti anachukua vitabu vyake huyo. Sasa piga picha wewe ndio jirani yake. Piga tu picha, piga tu picha. Wewe ndio jirani yake. Na hajaweka kwenye bahasha, hajaweka wala kwenye kitu gani. Na sio 2000. 2000 naweza sikujaribu. Sio 2000. Ni 50,000 amekaacha hapo pa. Huyo amenyanyuka. Kama utaanza kuangalia mzee wa kanisa. Sasa kukawepo na tetesi kwamba watu hao wanaoacha sadaka ni kama zinapotea, hazifiki. Nikamwambia sikilizeni, msipate shida. Alichobeba ajue amebeba nini. Cheki kilichomkuta huyu jamaa. Anasema ni bora ule ukoma ungeishia kwake tu aliyechukua ile sadaka. Anasema hivi, na uzao wako. Kwa hiyo kuna watoto wanapita kwenye wakati mgumu, si kwa sababu wao wako kwenye wakati mgumu, hapana, ni kwa sababu ya wazazi walipita mahala ambapo laana imekwenda mpaka kwa watoto. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Sadaka imebeba maisha ya mtoa sadaka. Wewe nikamwambia okay, usharikani kwangu pale tuna sadaka tunaita sadaka za mezani. Madhabahuni za mezani. Zile sadaka zinakaaga pale na mara zote nasemaga mpaka nisikie moyo wangu wa ndani umeruhusu zitoke zile za madhabahuni, kwa sababu zile mara nyingi hazihesabiwi pamoja na sadaka, zinakaa madhabahuni, ni za madhabahuni. Sasa siku moja mtu amekuja, amepita huko, amekuja, ameweka pesa zake, haiko kwenye bahasha, haiko kwenye nini, kaweka madhabahuni. 10,000 10 10 10 10 10 ziko madhabahuni. Jumamosi watu wamekuja kwenye usafi, wanakuta meza ina 10,000 10 tu, ina 10,000 10 tu. Mfanya usafi baadaye aliposhinda alikuja kuniambia sasa, kwa kweli nimejaribiwa sana. Kwa sababu kwanza nyumbani sikuwa na hela. Lakini madhabahuni nimekuta kuna hela. Kwa hiyo nafanya usafi huku napiga hesabu. Hivi nitoe hata 10 moja au yani mpaka namaliza usafi. Kwa kweli hali ilikuwa mbaya. Hali ilikuwa mbaya. Nikamwambia ukichukua ni wewe na uzao wako. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Lazima ujue sadaka imebeba maisha ya kwako. Sadaka imebeba maisha ya kwako. Lakini inaenda ndani zaidi, inabeba maisha mpaka ya kizazi cha kwako. Kwa hiyo ukiachilia baraka, uwe na hakika hiyo baraka inatembea, inatembea, inatembea. Kuna watoto wanakwenda hatua kwa hatua bila kukwama, wakijua ni wao, lakini kumbe ni mbegu walipanda wazazi.
Amen.
Kwa hiyo wanaweza kwenda, wanaona wana kibali, wana kibali, wana kibali. Sisi kwa kweli, ni wazazi namna ambavyo walipanda mbegu njema mbele za Bwana. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Unapoambiwa Jumapili tunatoa mavuno, ni sadaka. Ni sadaka. Ondoka kwenye kuwaza kisio. Ondoka huko. Na inawezekana kwenye kisio tumeshuka mpaka kila mmoja mmoja akawa na kiwango. Lengo ni nini? Tufike kisio? Hapana. Lengo ni Mungu aione mioyo ya kwetu. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Hebu tamani kufanya hivyo kwamba sawa, ameweka lengo, ni sawa. Ni sawa, lakini mimi na Bwana tunaagana. Kwa hiyo ninapokuja mbele za Bwana, kwa sababu Mungu ndiye ajuaye. Mungu ndiye anayeona sirini. Sisi hatuwezi kuona.
Tunaweza tukaona kwamba hivi huyu naye leo kaleta mavuno mara moja kwa mwaka, kaleta mavuno mayai mawili. Jamani sisi, lakini Mungu je, anaonaje huko ndani? Sadaka imebeba maisha ya mtoa sadaka. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kwa hiyo unapoandaa sadaka, jua kwamba huu ni moyo wangu na upeleka mbele za Bwana. Jua huu ni moyo wangu na upeleka mbele za Bwana. Huyu jamaa asingepata hii laana mpaka kwa watoto wake kama asingecheza na sadaka ya Naaman. Kwa hiyo hakuna mtu yote anaweza kucheza na sadaka yako. Ni Mungu pekee ndiye anayepokea hiyo sadaka. Na ndio maana mara zote nasema kuna tofauti kati ya mchango na sadaka. Mchango anapokea mtu yoyote na kutumia anavyotaka, lakini sadaka anapokea Mungu tu peke yake, na yeye ndiye anayetoa maelekezo. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe.
Amen.
Ngoja tuangalie kitabu cha Waebrania sura ile ya 11 mstari wa 31. Kitabu cha Waebrania sura ile, kitabu cha Waebrania sura ile, Waebrania sura ile ya 11. Waebrania sura ya 11. Waebrania sura ya 11 mstari wa 31. Waebrania 11:31. Waebrania 11 11:31. Anasema hivi. Ule mstari wa 31 anasema, kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja nao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Narudia. Waebrania sura ya 11 mstari wa 31 anasema, kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja nao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Masikio yako yanaelewa nini unapoambiwa kahaba? Unapoambiwa kahaba. Unapoambiwa kahaba. Masikio yako yanaelewa nini? Kahaba ni mtu aliyekwenda viwango kufika hatua ya kwamba sasa anafanya biashara ya mwili wake. Huyo ndiye anaitwa kahaba. Amen. Huyo ndiye anaitwa kahaba. Sasa sikiliza, anasemaje? Anasema Rahabu kahaba. Rahabu kahaba. Rahabu kahaba. Yaani mtu anayejiuza, huu mtaa wote tunajua. Yaani ukitokea tu kwake ni shingapi? Mna bagaini, yaani mna bagaini. Ndio huyo anaitwa Rahabu nani? Kahaba. Lakini Biblia inasemaje? Hakuangamia. Kwa nini asiangamie wakati ni kahaba? Kinachosababisha asiangamie ni nini? Sadaka. Mungu asifiwe. Maana yake nini? Ule moyo, kwamba mwili ni kahaba lakini moyo sio kahaba. Lazima uelewe hii kitu. Lazima hii hesabu iweke vizuri. Kwamba mwili ni kahaba lakini moyo sio kahaba. Kwa hiyo moyo anaupeleka kwa Bwana. Kwa nini? Anajua moyo unaweza kuukomboa mwili. Kwa hiyo anajua nikipeleka huu moyo kwa Bwana kila wakati, Mungu atauona huu moyo, alafu moyo atakomboa mwili. Kwa hiyo mwisho wa siku ataondoka kwenye ukahaba. Mungu asifiwe. Kwa hiyo kinachomsaidia Rahabu anayeitwa kahaba, kinachomsaidia asiangamie ni kwa sababu tu ya sadaka aliyoitoa, lakini sio tu kwamba ametoa sadaka, ila ametoa sadaka kwa imani. Kwa nini? Mungu haangalii sadaka, anaangalia imani iliyoambatana na sadaka. Mungu asifiwe. Sijui kama unaelewa. Mimi nazungumza sadaka kwa ujumla ili uweze kuelewa na kuvuka kutoka hatua uliopo na kwenda hatua nyingine. Mungu asifiwe.
Amina.
Ndio, ili utoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Usikae tu kwenye taratibu za viwango. Ondoka huko. Fanya kwa sababu Mungu uko ndani anakupa kufanya. Fanya kwa sababu unapeleka moyo wako mbele za Bwana. Kuna mahusiano kati ya mtoa sadaka na mpokea sadaka. Lazima kuwe na mahusiano kati ya mtoa sadaka na mpokea sadaka. Mtoa sadaka anafurahia baraka za mpokea sadaka. Wakati huo mpokea sadaka anafurahia upendo wa mtoa sadaka. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mtoa sadaka anafurahia baraka za mpokea sadaka ambaye ni Mungu. Lakini mpokea sadaka anafurahia upendo wa mtoa sadaka. Kwa lazima mahusiano yawepo. Mungu asifiwe.
Kuna sadaka ambayo ukitoa, hata mimi mtumishi tukikwazana sitaki kukuombea, ile sadaka inaomba. Sijui kama unaelewa. Pale kanisani kwangu niliwaambia mtu kaleta sadaka. Sadaka. Biblia hii ya madhabahuni. Biblia kaleta sadaka. Hii kaleta sadaka. Tukaiweka hapo. Hivi hata nikimkasirikia simuombei, nini kinaendelea? Twende tu vizuri, nimemkasirikia. Okay, sisi si wanadamu jamani. Sisi si wanadamu. Tumekutana huko mtaani, kuna mahali. Sisemi kama nimemkasirikia, lakini ukweli nimefanyaje? Nimemkasirikia. Okay, tunakuja hapa madhabahuni, sawa, sikuombei. Lakini nini kinaendelea? Sadaka itanena tu. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Ziko sadaka ambazo hazisauriki. Kuna sadaka ukiweka kwenye madhabahu haisauriki. Daima itaendelea kukutetea, na sio wewe tu. Ukumbuke na vizazi vyako. Mungu asifiwe. Rahabu, ukisoma kwenye Wafalme, Rahabu aliwapokea wale wapelelezi. Alipowapokea akawaficha. Lakini wakati wanataka kuondoka akawaapisha. Akawaambia sikilizeni. Kwa nini alikuwa anawaapisha? Kwa sababu kuwaficha alikugeuza kiimani akakufanya sadaka. Na akawaapisha akasema sikilizeni, nataka mweke wazazi wangu salama, dada zangu, kaka zangu na vitu vyote mwaweke salama, na mimi niwe salama. Na wakamwambia kama Bwana aishivyo itakuwa. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kuna uzuri wake ukijua haya mambo. Kuna uzuri wake. Kuna uzuri wake. Kuna uzuri wake. Na ndio maana watu wanaojua vitu vya jinsi hii hawapigi kelele. Anakwenda tu. Oh, unajua mimi nimeolewa na mwanaume ni mlevi, anarudi saa 8, saa 9, mimi akija simfungulii. Watamfungulia wengine. Wewe si umeona mlevi? Wewe si umeona mlevi? Oh, mimi simfungulii, mimi sikai na mlevi, nimeokoka. Sawa. Watamfungulia wengine. Na mwisho wa siku hata hiyo saa 8 aliyokuwa anarudi, hatarudi tena. Sasa si utaanza kusemaje tena? Oh, unajua hata saa 8 sasa ameishia huko huko. Hawapigagi kelele. Tunachukua sadaka. Anasema wewe mteule nimekuweka hapo. Mungu wewe si ndio ulimuumba? Huyu hapo. Alafu uone kitu kinatokea. Kimya kimya. Na bado akirudi amelewa, unamfungulia hapo unasema pole mume wangu. Pole my sweetie. Alafu uone kitu kinaenda. Uone kitu kinaendelea. Yale maneno unayompa wakati anajua amekosea, yanaendelea kutengeneza kitu kingine huko ndani. Kitu kingine huko ndani. Kitu kingine kabisa. Lakini sadaka iliyo madhabahuni inaendelea kucontrol ule moyo. Taratibu, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Kesho anakuambia tuende kanisani. Kwa kweli huyu ni Mungu. Unasemaje? Tuende kanisani. Na hatimaye anakaa sawa. Tatizo tulilo nalo, tunataka kutumia nguvu za kwetu katika kitu ambacho hatukushiriki kuumba. Mwanadamu hatujashiriki kumuumba. Wakati mwingine hizo tabia alizo nazo wewe usijui, inawezekana mmeoana anazo na wewe unataka siku tu mmemaliza ndoa tabia zote mbaya ziishi. Hamna kitu cha namna hiyo. Hamna kitu cha namna hiyo. Hakuna kitu cha namna hiyo. Kwa kumbe lazima twende hatua kwa hatua, na Mungu anafanya. Wewe nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, sema hii hapa. Mungu, nimeachilia sadaka yangu iko hapa. Moyo wa fulani huo hapa. Kutana na msichana mmoja ni Mzaire. Nilikuwa Rwanda kwenye huduma. Akanambia nataka kuolewa. Nataka kuolewa na nataka kuolewa na mtu mzuri. Sasa anavyonisemesha kwa ujasiri huku ndani kwangu, na mimi imani inaongezeka. Yaani kwa namna anavyonisemesha hajui tu, lakini kwa namna anavyonisemesha kwa ujasiri, ni msichana lakini ananisemesha amefanya hivi macho. Unajua ni wachache. Jicho limemfanya nataka kuolewa na mwanaume mzuri. Mimi mwenyewe imani ikapanda, nikamwambia ndio. Haleluya. Haleluya. Sasa alikuwa amelelewa vizuri. Alikuwa amelelewa vizuri. Kwa hiyo anamaliza kusema hivi, anafungua pochi. Anasema sadaka yangu ya huyo mtu mzuri hii hapa. Akuje. Alikuwa amelelewa vizuri. Ile imani yake ikanifanya na mimi imani yangu iwe kubwa. Kwa hiyo niliposhika ile sadaka, Nikasema Mungu namuita taifa lolote aliko. Miezi miwili isipite. Haja hapo. Unaicheki hiyo imani, lakini yeye ndiye aliyeipandisha. Yaani imani ya kwangu aliipandisha yeye kwa namna alivyokuwa anazungumza. Ashukuriwe Mungu. Na, unajua sikupiga, yani sikuanza kumkemea shetani kwa sababu nilikuwa najua kwenye mchumba shetani hajafika. Kwa sikuanza mambo ya kumkemea shetani. So toka nilikuwa najua hapo shetani hajafika. Kwa hiyo mimi nilichofanya kwa Mungu mahali popote, taifa lolote aliko, huyu mzuri hakuje. Amen. Nikamaliza. Kachukua sadaka nikaweka hapo. Nimeshaondoka mimi niko huko, alichukua mawasiliano yangu. Ananitafuta. Anasema mtumishi, mtumishi, yale maombi na ile sadaka. Hey, nataka nikualike Marekani sasa. Nikamwambia ndio maneno. Haleluya. Haleluya. Hey, sasa anakutafutia kila kitu uje. Kwa nini? Yamejibiwa. Haleluya. Lakini nini kimefanya? Ni ile imani yake ya sadaka. Alipoiachilia anasema Mungu nimekukabidhi, mimi sishughuliki. Na anamjui na anasema mimi, anaanza kunipa story walikutana wapi? Wamekutana sokoni na kisa cha kukutana. Anasema mimi nilikuwa kwenye bize zangu na yuko kwenye bize zangu, tukapigana bega. Tulipopigana bega tukageukiana. Tukasalimiana. Kusalimiana kwa kusalimiana. Wakabadilishana namba za simu. Kupigana bega. Mawasiliano, mawasiliano. Sasa hivi wanajiandaa kufanyaje? Wanajiandaa kufunga ndoa. Na sasa baadaye ananiambia, wakati tunaomba, wakati ule hakuniambia hicho kitu. Lakini alikuwa anatafuta mtu wa imani moja. Yaani mtu mzuri lakini wa imani moja. Yaani wewe wanasali sehemu moja. Tunajua kuna madhara ya kusali makanisa tofauti tofauti. Ngoja nisiyaseme. Lakini alikuwa anataka mtu wa namna hiyo. Na akampata. Kwa namna alivyosema kwenye ile sadaka, ndivyo ilivyokwenda. Haleluya. Kuna uzuri wake. Wewe unapokuja kwa mavuno, njoo kwa uzuri. Haleluya. Yes, Mungu anajua. Anaujua huo moyo. Anajua kabisa. Wewe sema mwaka huu Mungu nakuja. Nakuja kwa namna hiyo. Hebu nionekanie. Unajua kuna watu wamekalili wanafikiri vitu fulani fulani ni vya watu fulani fulani. Hakuna kitu cha namna hiyo. Yaani unakutana na mtu anasema nyumba za namna hii ni za mtu fulani hizi. Ah, hizi za watu fulani fulani. So unajua siku hizi japo sivipendi. Unajua siku hizi eti kuna kitanda cha remote. Yaani ukiamka unabonyeza kinajikunja. Ukija kulala unabonyeza unalala. Unajua kisije kikaje remote kabisa sitaki. Mungu asifiwe. Sasa kuna maisha ambayo unatamani kuishi. Amen. Peleka mbele za Bwana. Peleka mbele za Bwana. Hakuna mtu mwingine. Nilikutana na mtu mmoja amesoma degree. Amemaliza degree. Nikamuuliza, unafikiri mpaka umemaliza una GPA ya ngapi? Akasema na GPA ya 4 plus. Okay. Unafikiri mpaka umesoma umemaliza ni nani? Akasema kwa kweli ni Mungu alinisaidia. Nani alikulipia ada? Akasema ni Mungu alinilipia. Akamwambia okay. Kwa hiyo Mungu anaweza kukulipia ada akakupa hiyo miaka yote ukamaliza ukapata na GPA hiyo nzuri alafu ashindwe kukupa kazi. Huyu ni Mungu kweli? Nikamwambia simtaki kama wewe. Yaani amelipa ada, amenipa kufaulu. Eh? Nimemaliza salama, sina hata supplementary. Eh? Alafu hivi vyote kafanya, eti ashindwe kazi. Mungu ana namna gani huyo? Simtaki. Huyo Mungu wa hivyo simtaki. Labda kama hakuhusika. Kama hakuhusika, tuingie kwenye toba ili tumuone. Amen. Lakini kama una uhakika alihusika, kwa nini kazi ikosekane? Kwa nini? Lazima tuende mbele za Bwana tumwambie Mungu, mimi nimemaliza. Na unajua nimemaliza. Nataka kazi na sio kazi, kazi nzuri. Na kazi nzuri sio kuajiriwa. Unajua kuna watu wamekaa kwenye akili za kwamba kazi nzuri ni kuajiriwa tu. Ulishawahi kuona wapi mwajiriwa ni tajiri? Nisamehe. Naomba nisiende huko. Naomba nisiende huko. Naomba nisiende huko. Ninachosema ni sadaka mbele za Bwana, kwamba maneno yaliyoko kwenye sadaka yamebeba maisha ya mtoa sadaka. Shika iwe kusema. Ili unapokuja mbele za Bwana ujue unakuja kwa namna gani. Unakuja ukiuleta moyo, uleti kwa mtumishi. Unaleta kwa Mungu aliye hai. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Na unapoandaa kwa maana ya kwamba sasa kwa mara ya kwanza mwaka huu napeleka mavuno. Katibu amesema hapa tuna bahasha.
Bahasha ni kibebeo, yaani hakupi bahasha kwamba kikushawishi. Unajua kuna watu wengine ili watoe sadaka lazima tuseme mambo mengi, tuwashawishi we. Hayo maisha ni ya kwako, sio yangu. Sasa hizo bahasha anazosema katibu ni kibebeo, ni kibebeo, ili unapokwenda nyumbani uwe na kibebeo cha sadaka maalum ya mafungu. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Na mimi mwaka huu nimesikia, mwaka jana mlitoa 1,500,000, ndio? 200,000, 1,200,000. Mwaka huu nataka muende 2,000,000. Kabisa, nataka muende 2,000,000. Mungu asifiwe.
Amina.
Hebu kusudia huko moyoni kwamba mimi sitaki hicho kiwango, lakini nakwenda na kiwango ambacho Mungu amenipa. Lakini kwenye hicho kiwango ninachokwenda nacho, nataka Mungu univushe. Nivushe hapa. Ninafanya biashara lakini wateja ni wa kusuasua tu. Hebu fungua sasa, fungua milango ya biashara. Fungua. Alafu uone Mungu anachofanya katikati ya maisha yako. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, niko mbele zako Baba, wanijua, vema Bwana,
Wanijua wanijua
vema Bwana, wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako Baba, wanijua,
wanijua vema Bwana, wanijua
vema Bwana, wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako, wanijua vema Bwana,
wanijua
vema Bwana, wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako. Nataka tukaombe, nataka tukaombe. Kama una miguu unaweza ukasimama. Nataka ukaombe. Mwambie Mungu maneno kwenye sadaka ambazo nimetoa kwa imani, wakati nikijua, wakati sijui. Lakini Mungu, nahitaji msaada utokao kwako. Usinyamaze, usinyamaze. Na usisahau, hizi ni nyakati za mwisho, Kristo Yesu anarudi. Hizi ni nyakati za mwisho kabisa, Yesu Kristo anarudi. Moja ya ishara tano ambazo ziliahidiwa kwamba mkiona zimekamilika mjue Yesu anarudi. Imebaki mbili tu, lakini tatu zote zimeenea. Moja iliyokuwa ngumu ya wana wa Israeli kurudi kwenye nchi yao, na sasa wanarudi kwa spidi mpaka ardhi haitoshi. Yesu Kristo anarudi, anakukuta wapi? Anakukuta umesimamaje? Anakukuta uko wapi? Yesu Kristo anarudi dakika za mwisho. Ni dakika za mwisho. Matukio unayoyasikia mpaka masikio yanaugua ni dalili za Yesu Kristo kurudi. Ni dalili za Yesu Kristo kurudi. Ni dalili za Yesu Kristo kurudi. Anakukuta wapi? Anakukuta wapi? Wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako. Wanijua, vema Bwana, Baba wanijua, vema Bwana, wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako Baba wanijua, o Yesu wanijua, wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako Baba wanijua, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, Baba nikoje mbele zako Baba, katika damu ya Yesu Kristo, wewe unayetujua vema, wewe unayetujua vema, unajua kuamka kwetu, unajua kuinuka kwetu, unajua hatua zetu, unajua vema Bwana, unajua vema Bwana, hata nywele zikiondoka kichwani, wewe unajua ni ngapi zimeondoka.
wanijua wanijua
Jemedari Mungu mwenye uweza, my Savior, my Savior, my Savior, my Savior, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Oh, hakuna Usichojua Bwana, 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 katika damu ya Yesu Kristo. Vyanzo vyetu vya uchumi wewe unajua Bwana, mapato yetu wewe unajua Bwana, biashara zetu wewe unajua Bwana, mifugo yetu wewe unajua Bwana. Oh, wajua vema, wajua vema, wajua vema, wajua vema, wajua vema, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Wajua vema Bwana, wajua vema Bwana, wajua vema Bwana. Pita katikati ya watoto wako, pita katikati ya watoto wako, pita katikati ya watoto wako, katika damu ya Yesu. Ponya walio wagonjwa, ponya walio wagonjwa, katika damu ya mwana kondoo, katika damu ya Yesu Kristo. Wajua vema Bwana, wajua vema Bwana, wajua vema Bwana watoto wako, wajua kuingia kwao na kutoka kwao, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Maneno kwenye sadaka, maneno kwenye sadaka yamebeba mioyo yao, yamebeba mioyo yao, yamebeba maisha yao, yamebeba maisha yao, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya mwana kondoo. Oh, pigana upande wao, pigana upande wao, usinyamaze Bwana, usinyamaze Bwana, katika damu ya Yesu Kristo, usinyamaze Bwana, usinyamaze Bwana, katika damu ya Yesu. Sadaka imebeba maisha yetu, imebeba maisha ya mtoa sadaka katika damu ya Yesu. Pita kwenye vyanzo vyao vya mapato, pita kwenye vyanzo vyao vya mapato, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya mwana kondoo. Watujua vema Bwana, watujua vema Bwana, katika damu ya Yesu Kristo. Tunapokusogelea Bwana, tunapokusogelea Bwana, usitupite Bwana, usitupite Bwana, usitupite Bwana, katika damu ya Yesu Kristo, usitupite Bwana, katika damu ya mwana kondoo. Kutana na watoto wako, kutana na mioyo yao, kutana na mioyo yao, kutana na mioyo yao, kutana na mioyo yao, katika damu ya mwana kondoo. Yesu Kristo, wewe ni Mungu, hatuna Mungu mwingine zaidi yako. Heshima na utukufu ni za kwako, wastahili Bwana, katika damu ya Yesu Kristo. Wanijua vema Bwana, oh, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako, wanijua
Wanijua vema Bwana,
Baba, wanijua,
Wanijua vema Bwana,
wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako, wanijua,
wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana,
wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako. Yesu Kristo, watoto wako unawajua vema, na mimi nawakabidhi mikononi mwako na madhabahuni pako, damuni mwako ninawaficha, ili wawe salama Jumatatu, ili wawe salama Jumanne, wawe salama Jumatano, wawe salama Alhamisi, wawe salama Ijumaa, wawe salama Jumamosi na Jumapili. Unapowapa nafasi ya kuja kwenye hii madhabahu tena, uwatetee Bwana, uwatetee kila watakapokuwa kwenye kazi zao tofauti tofauti Bwana, ukawawezeshe katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya mwana kondoo. Aliye dhaifu asiondoke na udhaifu wake. Ninaachilia nguvu yako ya uponyaji ipite katikati yake, ipite kwenye ngozi yake, ipite kwenye maisha yake, kwa damu ya mwana kondoo, katika damu ya Yesu Kristo. Kwako Bwana ninawaachilia, watunze kuliko jana na juzi, kwa utukufu wa jina lako, katika damu ya Yesu Kristo usikie kuomba kwetu. Amen.
Amen.
Baba, twasema.